Kwa hiyo huyu sisi hatuna shida naye. Tarehe 8 ikifika tutamuua kabisa, mwache acheke leo. Hiyo tarehe 8 hiyo atalia huku mbavu zake zikiwa zinagalauka jalalani, kunguru anatafuna.
Dakika mbili ya kuizungumzia milioni 40.
Milioni 40 ukikaa ile milioni 40 unaweza kuizungumzia kwa sababu hatujaiona, lakini kwa kuwa tunaijua mwenendo wa timu yao tunaamini kwamba ile milioni 40 kweli ilikuwa sahihi. Nilikaa mimi nilisema Yanga wamecheza mchezo raundi ya kwanza walikuwa wanafanya vizuri sana, lakini hii raundi ya pili ambayo timu zote ambazo zinajinusuru kushuka daraja hazikubali kupigwa tena na utopolo. Ina maana kama zilikuwa kule nyuma wanatoa bahasha ili mradi wawe unbeaten. Sasa hivi bahasha zile timu nyingine hazitaki kwa sababu nazo zinataka matokeo. Kwa hiyo wao walikuwa wanatuambia sie tunanunua, sijui tunafanyaje. Timu kama hii inaweza kununua? Ndani ya dakika 5 mtu anapiga pasi 60.
Utanunuaje? Kweli.
Unanunuaje? Unaangalia kabisa pasi zinakwenda, tunakwenda mbele, tunarudi nyuma, useme tunanunua.
60 ndogo zo 100. Tumehesabu pasi mpaka 60.
Wanaonunua ni wao.
Utanunuaje mechi Ushanunua wachezaji.
Ndio maana unawaona hata timu pinzani jana baadhi ya wachezaji wanakwambia walikuja kununua. Umeona? Kwa hiyo sisi hatununui, sisi huu ndo mpira wetu, na ili kuwathibitishia kuwa hatununui na wale club bingwa kule tulipofika kule ambapo tunatarajia tukacheze fainali.
Mzalamo vipi wakinunua mechi yenu wenyewe?
Mechi yetu watanunua wapi? Hamna mchezaji mwenye njaa.
Watanunua wapi? Wana hela gani? Sisi tuna pesa ndugu yangu.
Wachezaji wote wanachukua mshahara wao vizuri.
Sisi tuna pesa.
Tarehe 22 tu washapata miposho chungu mzima, na wakumbuke kila mechi wakishinda wanapewa milioni 20. Hiyo wanagawana tu. Ya asante bwana, mmeshinda kwa pointi 3, wanagawa milioni 20. Sasa ina maana huyo mchezaji gani anayotaka ananiwa yani atakuwa amejihatarishia maisha yake.
Mzalamu, hivi ni kweli kuelekea dabi ya Kariakoo ni mazoezi ya kumfuata Kaizer Chiefs?
Na mazoezi.
Mazoezi tumeanza leo. Mazoezi tumeanza leo. Kwanza pongezi kwa Jonas Mkude Nungunungu. Nungunungu leo amekionyesha kitu ambacho tulikuwa tunakitamani ambacho alikuwa nacho kitambo kile. Lakini toka alivyokuwa hapa katikati alikuwa hayupo kwenye timu, na alivyokuja kiwango chake kilikuwa na mashaka cha kupata nafasi ya kwanza. Lakini leo mpira aliopiga Nungunungu kahakikisha kuziba ile mianya yote, kufanya maki ya kutosha, kuhakikisha anapiga pasi nzuri, yeye ndo alikuwa anachezesha timu. Basi ndo hawa wachezaji ambao wanaamka. Ukimwangalia Wakili Msomi yeye leo kaamua kwamba kaingizwa, kaambiwa tunataka magoli tusawazishe. Kaingia kusawazisha. Baadhi ya mashabiki wanakuja wanamlaumu Boko. Hawa hawajui mpira.
Hawajui kweli.
Hawa hawajui mpira. Ina maana si kila siku tumwite Boko Haramu tu na yeye hilo jina alipende.
Hao ni virusi wao tumwe hivyo, sio kama ni mshabiki.
Leo amekuwa Boko Halali. Ina maana huwezi mtu ukawa ushapata matokeo na hawaji mbele. Yaani iwe tena baada ya kidonda msumari wa moto mshindilie kwenye kidonda. Tujapata matokeo. Akikosa basi. Si haya yalikuwa mazoezi tu, tumehakikisha tupate pointi 3, hatutaki tuwafunge nyingi, basi hiyo.
Mazoezi haya yalikuwa kuelekea mchezo gani?
Mazoezi haya.
Vidimbwi, vidimbwi.